Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa, yeye pamoja na mamake mzazi ambaye ni Khadija Kopa, wakisoma hapa aya za kwenye Quran. Lakini kuna shabiki hapa mmoja ambaye amekuja na kuuliza swali zuri sana kwamba bwana, kwa nini Quran wage inasomwa kwa Kiarabu tu? Kwa nini isitafasiriwe kama ambavyo ilivyo Bible imetafasiriwa Kiswahili? Kwa nini Quran pia isitafasiriwe Kiswahili, hizo aya ziwe zinasomwa kwa Kiswahili? Naona wapo watu wamemjibu wale ambao kwa sababu ametanguliza samahani akadai, jamani, mimi nauliza kwa uzuri sio kwa ubaya na nini, kwa hiyo sitaki kuchambwa, ila nataka kueleweshwa. Umenipata vizuri? Na watu wamekuja hapa na kuanza kumuelewesha kwamba inakuwaje mpaka Quran haitafasiriwi kwenye Kiswahili. Hizo aya zinasomwa Kiarabu,
Hello, niko na Malkia na nataka kuwasomea aya chache za Suratul Baqara bila kusoma kwenye mashaf. Tufunge mashaf. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sadaqallahul azim.
sio kwa ubaya. Naomba mnijibu kwa hekima. Anasema kwamba wai lazima kila mtu asome Kiarabu. Je, chimbuko la hii imani ni Mwarabu au tafasiri au, anasema kwamba au tafasiri ni dhambi? Anasema kwamba nijibuni vyema tu jamani, nimeuliza kwa uzuri. Yakaja akasema pia kwamba kuepusha tafasiri mbaya kuendana na lugha tofauti, ndio sababu inatakiwa isomwe kwa lugha iliyoandikwa mwanzo. Unaweza kuona mfano kwenye tafasiri za Biblia katika lugha mbalimbali, utakuwa unaona tofauti ndogo ndogo. Ama kwamba kwa maana kwamba kutoka kwa maana iliyokusudiwa. Anasema na hiyo ikiendelea vizazi na vizazi inaweza kufikia kubadilishwa kabisa hata maana iliyokusudiwa. Okay. Nadhani huyu amejibu kwa uzuri kabisa. Yakaja akasema huyu akaja akasema kwamba but kwa nini Kiarabu katika lugha zote duniani? Yakaja akasema kiufupi Qur'ani sio Kiarabu. Sometimes hao Waarabu wanashindwa kuijua kwamba wanashindwa kuijua tafsiri. Na huyo Mwarabu pia asipofundishwa kusoma Qur'ani hatoweza kuisoma, japo atakuwa anaweza kusoma Kiarabu. Okay. Yakaja akasema pia kwamba Mungu ni mjuzi zaidi, na hata ingeletwa kwa Kiswahili ungesema kwa nini kwa Kiswahili. Na pia kitabu kimeshuka Arabia. Kwa hiyo mtume wetu kwa hiyo ni lazima, anasema kwamba kwa hiyo mtume wetu, kwa hiyo ni lazima angetumika, kwamba ingetumika Kiarabu. Na pia Kiarabu cha Qur'ani ni tofauti kabisa na kile watu wanachokiongeaga. Kuna namna yeye kwamba kuna namna ambavyo yeye anasema kwamba mzujuzi mwenyewe kaumba. Ana maana gani hapa? Mwingine pia akaja akasema Qur'ani sio Kiarabu, anasema Kiarabu ni lugha. Yakaja akasema hiyo Qur'ani sio Kiarabu. Yakaja akasema pia kwamba acha uongo aisee. Anasema kwamba Qur'ani ipo kwa lugha ya Kiarabu na ndiyo chimbuko la hii Islam ilipotokea. Anasema kwamba Mungu awe mjuzi kuweka lugha ngumu ili watu wapate shida kuijua kweli yake. Anasema si lazima mtu aelewe pasipo kutumia nguvu. Kwa nini huwa mnaonaga Qur'ani haipo kwa lugha ya Kiarabu ili hali hata uandishi wa maneno ni ya Kiarabu kuanzia kulia kwenda kushoto. Anasema kwamba je, anasema kwamba da, acheni hizo mambo jamani. Mimi huwa naonaga kila mara kila dini ina historia yake ili kuanzia na mwanzilishi wake. Anasema kwamba msijipe special. Okay, huyu ni Muislamu au ni Mkristo? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kwa sababu wote tuweze kuielewa lugha moja na kuepusha kutoa maneno na kupoteza uhalisia. Ukiangalia Bible imejaa kasoro nyingi kwa ajili ya kuandikwa kwa lugha tofauti tofauti. Okay. So hapa mimi nimependa nipasome kwa sababu mwenyewe nitaka pia kujua kwamba kwa nini wasio wanatumia wasio wanatafasiri ile Kiarabu kuleta kwenye Kiswahili ili wakawa wanasoma Kiswahili. So manake jibu kamili ambalo watu hapa wengi wanaliongelea ni kwamba ili kuepusha kuwa na mkanganyiko wa maana ambayo imeweza kuandikwa pale kwenye Bible, kwenye Qur'an. Yakaja akasema pia kwamba Qur'ani ni Kiarabu, hata mlazimishe vipi, hakuna kitu mtabadili cause huwa mnapenda kujitia wa tofauti. Okay, huyu inaonekana ni upande wa pili, sio Muislamu. Kwa hiyo manake hata vitu ambavyo anaviandika kidogo, manake huyu anawabishia wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba Qur'an sio Kiarabu kila ambacho ni lugha ya Kiarabu. Unaona bwana, wanasema kwamba hata Mwarabu mwenyewe anafundishwa kuisoma Qur'an kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatofautiana na ile lugha ya kawaida ya Kiarabu. Unaona bwana, ndio maana mimi siku moja nikamuuliza jamaa yangu mmoja hivi kwamba hivi ikitokea maana yule jamaa alikuwa ni Muislamu, kwa hiyo anajua sana kuswali Kiarabu, kusoma Qur'an na nini, unajua zile mambo mengi kwa Kiarabu aga naona anaongeongea. So nikasema wewe ukikutana na Mwarabu utaongea naye? Akasema hapana, kwa sababu Kiarabu hiki ambacho tunakiongea sisi na wao ni maneno, yani ni maneno baadhi yanaingiliana, kuna baadhi mengine hatuwezi tukaelewana. Unaona bwana. Kwa hiyo nikagundua okay, inawezekana hiki Kiarabu ambacho cha kwenye Qur'an ambacho wanafundishwa kwenye dini tofauti na kile ambacho wanakiongea wale wa kawaida. Ndio kitu ambacho pia nimeona hapa watu pia wanaweza kuandika kwamba kile Kiarabu, lugha ya Kiarabu na hiki Kiarabu ambacho kimeandikwa kwenye Qur'an ni vitu vile tofauti. Hata Mwarabu anatakiwa afundishwe pia kusoma Qur'an. Okay. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mimi naona Diamond Platnumz anachelewa kumuoa Zuhura jamani, au nyie mnaonaje? Yakaja akasema ndio jamani, kwa sababu kwamba jamani msilazimishe mambo.